السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا وأمر بالاقتداء به والعمل بما جاء به، وذلك لأن الغاية التي يسعى إليها المسلم إنما هي تحصيل الهداية التي توصل إلى دار السعادة. Tambueni awarehemu nyinyi Allah kwamba hakika ya Allah ametuumba na kuturuzuku na hajatuacha bure bure, bal arsala ilaina rasula, bali amepeleka kwetu sisi mtume, wa amara biliqtidai bihi, na akaamrisha kumfuata mtume huyo, wal amali bima jaa bihi, na kufanyia kazi yale yaliyokuja nayo mtume huyo. Wadhalik, na hivyo ni kwa sababu lianna alghayata allati yas'a ilayhi almuslim, kwa sababu lile lengo ambalo analiendea mbio muislamu, innama hiya tahsilu alhidayah, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa ni kupata hidayah, muongozo, allati tusiluhu ila dari saada, muongozo ambao utamfikisha katika nyumba ya utukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala aqrana, ameambatanisha muongozo huo kwa kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii yeye mtume sallallahu alayhi wasallam tahtadu, mutaongoka, tapata muongozo utakaowafikisha katika nyumba ya utukufu. Faqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni mtume huyo sallallahu alayhi wasallam ili mupate kuongoka. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika muna nyinyi kiigizo kilichokuwa kizuri kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na anataraji siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Qala al-allama Abdussalam bin Barjis, wa hadhihi al-aya, anasema al-allama Abdussalam bin Barjis ali Abdul Karim, na aya hii aslun kabirun fi taassi bi rasulillah, ni msingi mkubwa katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, biaqwalihi, kwa maneno yake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa jamii ahwalihi, na katika hali zake zote. Wa hadhihi al-uswa, na kiigizo hichi, innama yaslukuha, kwa hakika anakifuata yule ambaye, wayuwaffaqu laha, innama yaslukuha wayuwaffaqu laha, kwa hakika anafuata kiigizo hicho na anawafikishwa katika kufuata kiigizo hicho, Man kana yarju Allah wal yawmal akhir, yule ambaye anamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Ibadallah, kwa hakika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutilia umuhimu yale aliyokuja nayo ni katika alama za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ja'ala Allah ta'ala alamata mahabbatihi linnas wa alamati mahabbatihim iyyahu bittiba'i nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Amejalia Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yake kwa waja na mapenzi ya watu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala bittiba'i nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hatoambiwa mtu au hata kuwa mtu katika wale wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale atakapomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, na hatapata mja mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala endapo hatamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukumullah, atakupendeni na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum, pia hiyo ni sababu ya kusamehewa nyinyi madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Wa anna Allah nafa al-imani amman la yuhakkimunahu au yarawna fi anfusihim haraja, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa iman kwa wale ambao hawajamfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni hakimu wao katika yale ambayo watazozana, kisha wakapata katika nafsi zao uzito kwa yale aliyoyahukumu Mtume wa Allah, swala na salamu ziwe juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa imani kwa watu hao. Qala Allah ta'ala, fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawatoamini hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakimu katika yale waliozozana baina yao. Akiwa hai warudi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, na warudi katika sunna zake na miongozo yake baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wa aina yoyote ule katika yale uliyoyahukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha katika hukumu hiyo ya mtu ya Allah subhanahu wa au ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amara Allah birruju'i ilayhi wa ila rasulihi 'inda at-tanazu', na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala watu kurudi kwake yeye na kurudi kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kurudi katika kitabu cha Allah na kurudi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa hai, na kurudi katika sunna zake sallallahu alayhi wasallam muda wa kuwa hayupo duniani amefariki. Qala Allah ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in, mtakapozozana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirudisheni jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala birridha ala ma qadah, kuridhia yale aliyoyahukumu yeye Allah, wa qadahu rasuluhu, na yale aliyoyahukumu mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minah, na haimpasi mu'mini yoyote wa kiume wala mu'mini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, anapohukumu Allah na mtume wake jambo fulani, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wakawa wao wana khiari ya kinyume na kile alichokihukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Haiwapasi kuwa hivyo waumini wa kiume na waumini wa kike. Wal ayat, na aya zilizotaja juu ya umuhimu na fadhila na maamrisho juu ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi na hazithibitiki. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu katika iman, وقد جاء الأحاديث الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم, na zimekuja hadithi zilizokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amiratun bitamassuki bisunnah, zenye kuamrisha kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad akhraja al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi, ametoa al-Imam at-Tirmidhi katika jami'i yake hadithi an Abi Najih Irbad ibn Sariyah, kutoka kwa Abu Najih Irbad ibn Sariyah, annahu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan muwaddi'i, maw'izatan, alituwaidhi Mtume, alitupa mau'idha Mtume sallallahu alayhi wasallam, dharafat minha aluyun, yalibubujikwa machozi, macho yalibubujikwa machozi kutokana na mau'idha hayo. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zikapatwa na hofu kutokana na mau'idha hayo. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe Mtume wa Allah, inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in, kwa hakika haya ni mau'idha ya mtu mwenye kuaga. Faausina, basi tuusie ewe Mtume wa Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika yale ambayo amewahusia masahaba wake, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni, lazimianeni na sunna zangu, lazimianeni na mwongozo wangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na sunna hizo kwa meno ya magego. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika dalili zinazojulisha juu ya uwajibu na umuhimu wa kushikamana na yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qila wa man yaba ya rasul Allah, pakasemwa na ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi mtu huyo amekataa kuingia katika pepo. Ibadallah, wa sharafu almu'min wa manzilatuhu, na utukufu wa mu'min na nafasi ya mu'min, innama tuqasu biittiba'ihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika kunapimwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad kana as-salaf au wakana as-salaf yaj'aluna al-mi'yar alladhi yu'khadhu bihi 'an ar-rajuli al-ilma, walikuwa salaf wakifanya kipimo cha kuchukuliwa mtu kwake ilmu, kipimo cha kuchukua ilmu kwa mtu, tamassukuhu bisunna, ni kule kushikamana kwake na sunna. Yule ambaye hakuwa ameshikamana na sunna, la yukhadhu anhu alilm, elimu haikuwa ikichukuliwa kwake yeye. Waman kana mutamassikan biha, na yule aliyekuwa ameshikamana na sunna, falilmu minhu yu'khadh, ilmu kwake yeye inachukuliwa. Qala Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, amesema al-Imam Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, kanu idha atau ar-rajula, walikuwa salaf wanapomwendea mtu, liyakhudhu anhu al-ilma, ili wachukue ilmu kutoka kwake, nadharu ila salatihi, wanaangalia katika swala zake, wa ila sunnatihi, na katika mienendo yake na kushikamana kwake na sunna, thumma yaakhudhuna anhu, kisha wanachukua kwake yeye ilmu. Akiwa kinyume na hivyo hawachukui kwake yeye ilmu. Wa min almuhimmi ayuha alikhwa, na katika mambo ya muhimu ndugu katika iman ya kuzingatia, al-imanu bi anna sunnata wahyun min indillah, ni kuamini na kuitakidi katika nafsi kwamba sunna, ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna alqur'ana wahyun minhu, kama ilivyokuwa Qur'ani ni wahi kutoka kwa Allah, hivyo hivyo hadithi za Mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu yako Muhammad kitabu na hikma. Wal hikma hiya sunna, na hikma ni sunna. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba kadhalika sunna ni katika wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam au kumuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa, na yeye Muhammad, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi. In huwa illa wahyun yuha, lakini huo au haukuwa huo isipokuwa ni wahi anafunguliwa yeye. Hazikuwa hizo sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni wahi anafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inni utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'ahu, tambueni fahamuni ya kwamba mimi nimepewa Qur'an na mfano wake pamoja na hiyo Qur'an, nayo ni sunna, ni ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, kuna ulazima wa sisi kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, wa bilmunasib, na katika munasaba ya matukio yanayotokea katika nchi yetu hii, hukuma imeelekeza kwamba watu wakumbushe katika jambo hili. I'lamu barakallahu fikum, tambueni Allah wabarik, laqad jama'at shari'atu alislam almahasina kullaha, kwa hakika sheria ya Uislam imekusanya kila aina ya wema. Fasanat ad-din, Uislamu ukaja kuhifadhi dini. Wahafidhat al-uqul, na ukaja kuhifadhi akili na kuhifadhi mali na kuhifadhi heshima za watu na kuzipa amani nafsi na kuhifadhi nafsi za watu. Wa amarat almuslima biilqa'i as-salami wal amni ala akhihi, na sheria ikamwamrisha Muislam aeneze amani kwa ndugu yake Muislam na hata kwa asiyokuwa Muislam. Wa aujabat hifdha an-nafsi, na ikawajibisha sheria kumwajibishia mwanadamu, kumwajibishia Muislam kuzihifadhi nafsi. Wahadharat min idhhari asbab ar-raw'i baina sufufi almuslimin, na sheria ikatahadharisha kudhihirisha sababu za hofu katika safu ya Waislamu. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yushir ahadukum ila akhihi bisilah, asimuashirie mmoja wenu kumwashiria ndugu yake silaha, asimuashirie. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza hilo. Waharramat aidha al-isharata ala akhihi bisilahi walau kana maziha, amekataza hivyo hivyo kumwashiria ndugu yake Muislam, kumwashiria ndugu yake Muislamu silaha hata kama ni kwa mzaha. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ashara ila akhihi bihadidatin, yule atakayeashiria kwa ndugu yake zana ya chuma au kitu chenye ncha kali, fa innal malaikata tal'anuhu, kwa hakika malaika wanamlaani mtu huyo, hatta yad'aha, mpaka aache kufanya hivyo. Wa in kana akhahu li abihi au ummihi, hata kama aliyemfanyia hivyo ni ndugu yake kwa baba yake au ni ndugu yake kwa mama yake. Ikiwa haya ni kwa yule ambaye anamwashiria ndugu yake, anamwashiria ndugu yake silaha kali ambazo zinaweza kusababisha kuondosha amani ya nafsi kwake yeye na kumhatarisha na kumweka katika hali ya hofu, basi vipi kwa yule ambaye ataweza kuondosha nafsi ya Muislamu, ataweza kuondosha nafsi ya mwanadamu mwenzake? Qala Allahu ta'ala, man qatala nafsan bighairi nafsi, yule atakayeua nafsi pasi na nafsi nyingine, yani akaua nafsi kwa dhulma, wala hajaua nafsi kwa kulipa kisasi au kwa jambo jingine, au fasadin fil ardh, au akaua nafsi kwa kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'a, huyu ni kama mtu ambaye ameua watu wote, ni kama mtu ambaye ameua watu wote. Sasa huyu ameua mtu mmoja, vipi kwa yule ambaye ataondosha nafsi za watu zaidi ya moja? Ndugu katika iman, tunakumbushana katika jambo hili Kwa sababu limekithiri leo katika nchi yetu. Ukisikiliza mataarifa ya habari kila siku watu wanauana, mara huyu amemuua kwa sababu hii, huyu amemuua mwenzaye kwa sababu hii, kwa mambo ambayo hayana msingi. Kwa hiyo tunakumbushana juu ya jambo hili, watu kuchukua tahadhari na kutahadharishana baina yao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.